Unapata tuko na makanisa huku za mabati ziko tu hapa. Na unapata mtu yeye ndio mwenye kanisa, yeye ndio secretary wa kanisa, yeye ndio chairman wa kanisa, yeye ndio kila kitu kwa kanisa, na bibi yake ndio mama wa kanisa. Na hii pesa unaambiwa hii inatolea Mungu na unampea kwa kikapu na anaenda naweka. Halafu kitu ingine unapata huyu mtu all of a sudden Sunday tu moja mtu anaamuka kwa kanisa anasema pastor wetu anatembea mguu sana, inafaa tumnunulie gari. Alafu nyinyi mnachanga pesa mnanunulia pastor gari. Lakini wewe ukipelekea pastor maneno ya kwamba mimi Ken, mimi nataka ninunue gari, unaambiwa piga magoti hapa chini.
Na kwanza utoe, sio kupiga tu, kwanza toa kitu, panda mbegu, nikuombee.
Alafu pige magoti. Sasa ndio nauliza hivi, hii mambo ya upige magoti uombewe, pastor naye akitaka gari anachangiwa, mbona mimi nisichangiwe?
الأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات رب.
Unasemaje? Uko tayari kuwa Muislamu?
Kwanza ili nikuwe Muislamu lazima vitu mingi mnielezee.
Kwa mfano.
Ya kwanza, mbona mtu akiingia okay, mbona mtu akiingia akienda sijui kuabudu kuingia kwa Uislamu hiyo msikiti, mbona anabadilishwa jina?
Sauti kidogo tusikii.
Ya pili wanasema Waislamu ni wazuri, lakini siku hizi unaona hata sahii wa vijana unapata mtu amevaa hii kanzu amefunga, lakini unapata huwezi acha hata TV na yeye ikifika Friday msikitini.
Huyo si Muislamu.
Ati hebu naomba urudie hilo swali, ati TV.
Nasema unapata mtu Friday unasikia salamu alaikum, amefunga vizuri, amevaa hizo inaitwaje, lakini ukiacha hata kitu yako ukifungua tu mlango kidogo upati ndo na mbona sasa ako na hiyo
Huyo si Muislamu.
Yani mwizi.
Huyo ni
Ukiacha TV anakuibia.
Yaani nilikuwa natoa example, ukiacha ka kitu tu unapata tu imeenda. Ukiambiwa ni nani yule Abdalla, sasa unashangaa yule Yusufu.
Si Muislamu.
Huyo hafuati. Nilitangulia kusema hivi, katika Uislamu kuna Waislamu. Waislamu ni kama huyu na mimi na huyu na yule. Sio yule mwingine pale. Hawa ni wanadamu. Wana hiari ya kufuata mema ama kufanya mema au kuasi. Kwa mfano, umenunua gari iko sawa tu, unatembeza hapa, unaenda, unakirudi, unaenda ukirudi, gari haina shida. Iko na breki, taa ziko sawa, zinamulika. Alafu uamue kuweka spidi ya juu, wewe ndio mgonge mtu pale. Tutasema ni gari na makosa au ni dereva?
Gari ikigonga mtu ni yule dereva.
Asante. Kwa hivyo gari haina nini?
Gari haina shida, ni dereva ndo
Asante. Uislamu ni kama gari, wewe unabebwa upelekwe kwa Mungu. Wewe umeamua tu kuachana na gari ukaamua kuruka. Ukiumia unalaumu nani?
huwezi laumu gari, utalaumu yule mwenye alikuwa.
Na huyo Abdalla huyo mwenye anakuibia TV tumlaumu yeye, sio Uislamu, sawa?
Nimeelewa.
Sawa, pia wajamaa mlaumu hawa jamaa hawa.
Nimeelewa.
Na anafaa ukimpata kama huyo, kwanza dini inasema, dini imeweka sheria. Mwizi katika sheria ya Kiislamu ni kukatwa mikono, sio kama vile nyinyi mkimpata mwizi mnachoma.
Juu ukimkata mkono bado mwizi ni mwizi. Hata anaweza kuibia hizi zimeenda, lakini ataongea na mwingine. Hujaisikia?
Mimi niko na Hao si Wakristo.
Sasa
Nyinyi wana
Ndio maana wacha nikwambie.
subiri, anatetea ati si Wakristo.
Ndio maana nikwambie. Mimi naishi Tasia, si ndio? Lakini nikiambia wale wazazi eti naenda huko side za Soweto, unajua kuna fikra wako nayo. Wakwambia si pazuri huko.
So we huku pia tunajua kwamba ukiingia Soweto tuna fikra kwamba huko utaibiwa simu, utauziwa vitu vibaya vibaya.
Sasa wanasema wanakuambia si. Lakini pale zinaweza acha gate wazi kitu kwa gari, lakini unarudi unapata tu.
Sasa nikwambie, katika nchi za Kiislamu kule Waislamu wanafuata dini sawa sawa. Kwa mfano ukienda hata Mogadishu, wale watu wa kubadilisha pesa, kama ikifika ni wakati wa kusali, hata abebi pesa, sijui kwenda kuficha kwa banki, sijui wapi, anaacha pale.
Hata mlango wafungi, anaingia msikitini, anamaliza kusali, anarudi. Ukienda katika nchi kama vile Dubai, Saudia na nchi za Kiislamu, hata duka ya goldi ni kioo tu, ni kioo.
Kwa sababu baby upendo yenye kuko hiyo nasema hiyo maybe upendo yenye kuko mtu hawezi tamani amfanyie mwenzake mabaya.
Tuseme hivi, yani hapa pia kinachochangia kukuta vijana wa Kikristo na wa Kiislamu, unasikizeni, kuna vitu pia vinachangia wizi, njaa,
Hiyo ni kweli.
vijana hawana kazi, alafu vile vile matumizi ya mihadarati. Hasa kama leo kijana anataka akule mogoka kila siku na hana kazi, si ataiba sufuria mama yake akauze, si ni kweli?
Ni kweli.
So hapa tusije tukasema Waislamu ni waizi ama Wakristo ni wezi. Hapana, wizi ni uhalifu ambao unapatikana pande zote. Hata msikitini ukienda, nishaibiwa viatu kadhaa. Wanaoiba msikitini viatu tushashuhudia, kuna Waislamu na Wakristo.
Hapo msikitini
Na mmoja alilishwa pilipili, alikuwa Mkristo, alilishwa pilipili kilo 1.
akaingia tena nataka kusali ama ilifika.
Hatujui vile wanafanya, lakini kuna wizi hata kanisani.
Huyo si Mkristo.
Hata kanisani kuna cha kuwatetea. Hata Paulo anasema alikuwa ananyang'anya watu mali yao na ni Mkristo. Paulo hapa alikuwa anawanyang'anya watu mali yao.
Mimi nina swali.
Akaokoka.
Ili awafanyie nyinyi kazi. Na hapana, alikuwa hajaokoka na hakuna andiko Paulo ameokoka, hiyo ni yako.
Akafanya mambo mazuri baadaye. Alifanya mambo mazuri baadaye.
Tena alikuwa anawanyang'anya watu mali zao ili kuhubiri Ukristo.
Mimi nina swali.
Paulo alitoka
Baada ya kudai utume, Paulo alikuwa anawanyang'anya wengine mali yao ndio wapeleke Ukristo.
at first alikuwa mbaya at first.
Nasema hata baada ya kunadi kwamba yeye ni mwema, Paulo huyo.
Paul. Okay. Ya tatu nilikuwa nataka nikwambie, siku hizi unaona hizi simu kwa mtandao. Ukiingia kwa mtandao unapata mtu anakuambia nilikuwa Muislamu. Katika ile harakati ya kusoma madrasa tuliambiwa sasa siku fulani uende sijui huko baharini na uite hizo majina, mwenye atatokelezea sijui mwingine akatokelezea na hizi kanzu. Sasa unajua hizi vitu pia tunaona inafanya tunaogopa sana.
Sasa hiyo si ni michezo, pata potea. Mnachezewa akili. Leo watu wangapi wanalipwa hapa, kama wengine wameweka magenge huku kudanganya watu. Unatapeliwa. Unajua leo sisi tumekuja kwa hoja, Qur'ani na Biblia. Hawa wanaokuambia sijui nilikuwa Muislamu nikatumwa baharini nikafanya nini, kuna aya amekutolea?
Hapa na sijaona eti nikaambiwa
Hata wengine tumesikia kusema nilikuwa pasta, nilikuwa subiri, nilikuwa Mkristo, nilikuwa pasta, nimeamua kuwa Muislamu.
niite huyo.
Ukimchunguza huyu mtu hata upasta hajui, hata maandiko hajui. So utakuta utapeli huku na huku, hao ni matapeli. Sawa? Inatakiwa kama ni Ukristo ni dini ya kweli, we toka tu bila kuchafua dini ya watu. Kama ni njaa imekupeleka, we sema tu njaa ndio imenifanya mimi niwe Mkristo. Kama ni njaa inakutoa kwenye Ukristo kuja kwenye Uislamu, sema nisaidieni na chakula, mimi na njaa. Na ukija kwetu hatukwambii kuwa Muislamu ndio tukulishe. Utasaidiwa hivyo hivyo ulivyo. Leo angalia kila Friday misikitini hapa Nairobi, tembea. Enda Jamia Mosque. Pale nje utakuta kuna Wakristo wengi sana. Na wamevaa jelbabu nini, full hijab kama Waislamu. Wanaomba sadaka. Akimaliza saa 8 baada ya swala, wameshapokea, wamechukua. Wanaenda wapi? Kafanye utafiti wako. Uwafuate tu hivi, uone wanaenda wapi na ni kina nani. Na Jumapili wafuate wako wapi. Kwa hivyo tusianze kulaumiana hapa, sijui Waislamu, sijui nilienda baharini nikaambiwa ita nini. Hao ni waganga na wachawi, sio Uislamu.
Tena tunaambiwa ati ile chakula yenye mkifunga, ati ile yenye unapata mnashare na Wakristo, ati kuna kitu mnafanyanga hapo nyuma ya hiyo chakula. Sasa ndio sasa unaona mnaita kila watu. Sasa hapo pia nataka unielezee kidogo. Ati hiyo chakula haikuangi, kuna vitu mnafanyia.
Mimi niko na swali.
Subiri, hivyo ndivyo mnavyoambiwa kwenu. Ningependa kujua kwenu ni wapi nije nitembee, maana kuna kazi huko.
Niko na swali.
Sawa, unakuja kwako.
Niko na swali moja mwisho.
Sawa, atauliza yule kisha wewe, lakini maoni ya huyu.
Huyu anavyosema kwamba Waislamu kuna chakula wanafanya vitu na nini, unaamini maneno hayo?
Kitu ya kwanza hiyo wanasema ati Waislamu wanafanya hii. Ni zile vitu ambapo, hebu niweke hapo kidogo hapo. Ni zile vitu ambapo wewe unasikia ni kama vile msema ataambiwa Wakristo wako hivi na hivi, ndio pia utaambiwa Waislamu wako hivi na hivi, lakini vitu tunasema hiyo zote ni vitu za uongo. Hakuna kitu ati wasema anakufanyia hii, anakufanyia hii ndio kuja ukue. Akili yako mwenyewe ndio utabadilisha akili yako kuwa Muislamu ama akili yako mwenyewe utabadilisha kuwa Mkristo.
Na wewe unaweza kuwa Muislamu mzuri sana. Nakuja kusikia swali lako, lakini pia utumpe nafasi. Njoo karibu hapa. Ati ulitoka?
Babangu alikuwa huko.
Oh, babako sio wewe.
Mimi babangu
Naam, jina lako kwanza.
Jina langu ni Moses Opala. Yeah, sasa niko na swali moja hivi. Hata sio moja, ni Mkristo, sio Muislamu.
Mkristo Muislamu.
Kwa Quran mko na Yesu iko Isa
Isa yuko. Yaani Yesu mwana Mariamu yupo.
mwana wa Mariamu. Sasa kati ya Yesu na Muhammad, nani mna believe alitumwa na Mungu?
Wote wametumwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, Qurani sura ya pili aya 136 inasemaje?
136
Sura ya pili aya 136 inasemaje?
inasema Bismillahi Rahman Rahim. Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara,
Yaani semeni nyinyi Waislamu, ndio maana umetuuliza sisi, alafu tuambie kina nani? Wayahudi na Manasara, yaani Wakristo. Ndiyo tuambie nini?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kabla na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahim na Ismail na Isaac na Yakubu na kizazi chake Yakobo na waliopewa Musa na Isa Yesu, na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Yaani ndio
Hatutofautishi baina ya yoyote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu. Umesikia?
Mmenyenyekea? Yani umesema
Kwanza swali lako ni kuhusu kuamini manabii Yesu nani. Tukaambiwa sisi Waislamu tutoe majibu, tuseme nini? Hajasikia vizuri, rudia.
nyenyekea hapo.
Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara,
Waambieni Mayahudi na Manasara. Tuambie nini?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa,
Tulia. Tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa, yaani vitabu, Qur'ani, Injili, Zaburi, Taurati na maneno mengine walioteremshiwa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
yani hii Qur'ani.
Na Biblia.
Umeelewa?
Nimeelewa hapo. Na Biblia bado
Biblia sio kitabu cha Mungu. Hakuna andiko Biblia kitabu cha Mungu. Maliza andiko.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahim na Ismail na Isaka
Tulia. Yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu. Yaani Yakubu ambaye ni Israeli. Ukisikia kizazi chake Yakubu, yaani wana wa Israeli. Wametokea manabii wengi humo ndani. Na nani? Wakatajwa kwa majina wengine hapo chini.
na waliopewa Musa na Isa, yani Yesu, na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Yaani Yesu. Ndio.
Hatutofautishi baina ya yoyote katika hao, hatutofautishi baina ya yoyote katika hao, wote tunawaamini.
Hatu? Wote? Wote?
mnawaamini.
Swali lako nimekujibu.
Umenijibu lakini sijaelewa. Yaani hujanijibu vizuri. Nilikuuliza kati ya Yesu na Muhammad, nani mnaamini kabisa?
Ulikuwa unataka nikujibu?
Muhammad ama Yesu?
Hilo swali linajibu wote tunawaamini. Hatutofautishi. Wote tunawaamini. Sio hiyo tu, hata sura ya pili ya 285 285.
200. Okay, mbele kabisa 285 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo.
Na Waislamu pia Wameamini hayo. Naomba urudie, weka koma pale inastahili inshallah.
Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo.
Ndio. Ndio.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake, na hao Waislamu na mtume wao husema,
Ndio. Na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake. Na hao Waislamu pamoja na mtume wao husema
hatutofautishi baina ya yoyote katika mitume yake, wote tunawaamini.
Wote, ikiwa ni Yesu, ni Muhammad, ni Yohana Mbatizaji, ni Ibrahimu, ni Isaka, ni Ismaili, we believe in all of them. We don't differentiate. Hatubagui, hatuchagui. Umeelewa?
Nimeelewa hiyo sasa.
Kuwa Muislamu.
Sio kwa saizi nitaja.
Sawa. Wacha turudi hapa kidogo.
Kwa Quran mnasema mtu akikufa aende huko kwa jana, ataenda pate mito kuna mito tatu ya maji mazuri, ya asali, maziwa na pombe. Na kuna watu sijui ni I think ni wanawake wanaitwa Nurulaini. Sasa mi nauliza hii swali yangu ni hawa Nurulaini wenye mtu akiwa amekufa ataenda apatiwe kama wakeo zake ni na binguni, vile Biblia mimi nimesoma hakuna kuoana wala kuolewa. Hawa Nurulaini watakuwa na mtu anapatiwa kama mawakeo zake kiaje?
Asante sana. Nimesikia leo Nurul Aini, lakini sio Nurul Aini, ni Hurul Aini.
Bas huyo huyo.
Wanawake wa peponi. Hili swali lime overtake swali ambalo huyu alikuwa ameuliza, kwa nini Waislamu, ukiwa Muislamu unabadilishwa nini? Jina. Na kabla hatujasahau kumjibu swali lake, acha tumjibu alafu tunakuja kwa swali hilo. Naomba nifungulie kwenye Qur'ani, tutapewa wanawake, hilo wala sio na shida, wale watakaoingia huko tutakujibu. Sasa huyu anataka kujua kwa nini ukiwa Muislamu unabadilishwa jina. Hebu nikumbushe jina lako.
Naitwa Samson.
Samson. Umewahi kusikia majina mengine ambayo ni ajabu ajabu yasiokuwa na maana?
Kila jina iko na maana yake.
Ni sawa. Kuna mtu anaitwa Shida.
Hizo unajua sasa shida, nimewahi sikia. Shida maybe saa zingine amepewa jina kwa sababu alizaliwa kwa shida, akapewa shida. Lakini sisi Wakristo tunapewa majina kutoka sana sana kutoka kwa Biblia.
Kwa wazungu.
Kwa Biblia, Samson from the Bible.
Lakini sana sana kwa wazungu.
Kwa wazungu hiyo ni wale, usiamini, but mimi according to my belief tunapewa jina kutoka kwa
Yaani unakataa live live. Wakristo wengi wanapeana majina ya wazungu.
si wote.
Waislamu wengi tunachukua majina ya Waarabu. Uongo.
Hiyo ni kweli. Mnapeana sijui Yusufu, sijui nini, sijui Abdalla, sijui hiyo ni Waarabu hao.
Sasa Waarabu wenye majina mazuri kama vile watu ambao ni role models, watu wazuri, manabii, masahaba, watu wema. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Tena wana majina yenye maana nzuri nzuri. Hasa Uislamu tumeambiwa tuwaite watoto wetu kwa majina mazuri, ama sisi tuitane kwa majina mazuri, sio matusi.
Oh, nimekuelewa.
Umenielewa? Sasa unaweza kuitwa jina lingine la ajabu ajabu, haifai. Pamoja na hayo, hata Biblia yako inakuruhusu kubadilishwa jina. Hata Mungu alimbadilisha Ibrahimu jina.
Hiyo ni kama when you are about to be baptized.
Hebu tusikie Isaya 62:2.
Isaya
Isaya 62:2. Na mpe asome mwenyewe. Anajua kufungua Bible huyu, mpe. Ati fungua.
62 ndio hii.
2.
Oh. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza.
Mbili na mataifa.
Mbili. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
Asante sana. Mataifa wataona utukufu
Utukufu wako.
na wafalme pia watafanya nini?
Wapi? Wafalme wote pia wataona utukufu wako.
Nao utaitwa
Utapewa jina jipya.
ambalo litatajwa na nani?
Litatajwa cha Bwana.
Na kinywa cha nani?
Cha Bwana.
Asante sana. Kwa hivyo hata wewe ukisilimu leo tutakuita kwa mfano Muhammad, ama tutakuita Abdallah, ama tukuite nani? Othman. Kuna majina mengi mazuri, Ali, ama tukuita Khalifa kama huyu kiongozi. Na kwa jina hilo utatajwa na kinywa cha nani?
Cha Bwana.
Asante. Mwanzo 17.
Ibrahimu
Mwanzo 17 tusikie. 17:3 unaweza kuanzia pale.
17.
Uko na swali lingine tukimalizia? Tunamalizia.
Naam, 17:3 Mwanzo inasema, Abrahamu akaanguka kifudifudi, akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abramu, bali lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Kwa hivyo Mungu akamfanya nini Ibrahim?
Akambadilisha jina.
Akaambiwa kuanzia leo utakuwa baba wa.
Baba ya mataifa.
Kwa hivyo kuanzia leo utaitwa nani?
Sio Abraham but Abrahamu.
Ibrahim.
Ibrahimu.
Ibrahimu. Leo kawaida ukisikia Ibrahim, Ibrahim, majina haya wanapeana kina nani?
Ibrahim.
Sheikh Ibrahim.
Tena Waislamu au sijui.
Maana una uhakika. Hebu tusikie hapa. Ukisikia Ibrahim kawaida ni kina nani?
Muislamu.
Muislamu. Na Ibrahimu huyu ambaye tumesoma habari zake alikuwa dini gani?
Mi kulingana na mimi na kuelewana kwangu, alikuwa Mjiu. Na Wajiu wengi wao enzi ya kina Abraham walikuwa wanaabudu masanamu.
Unajua maana ya Jew?
Jiu hapo sijafikia
Jew si ni Wayahudi?
Myahudi.
Uyahudi umekuja baada ya Nabii Ibrahim. Yeye ndiye baba wa haya mataifa, mpaka hawa Wayahudi walikuja baada yake kutokana na mtoto wa Yakubu anaitwa Yahudha. Yahudi. Umeelewa? Yuda. Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa kabla. Alikuwa dini gani? Qurani 3:67 tunamalizia.
Aya Qur'ani 3:67 inasema, Bismillahi Rahmani Rahim. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina. Watu wanaomkurubia zaidi Ibrahimu ni wale waliomfuata yeye katika zama zake na mtume huyu Muhammad, na waliomwamini mtume huyu, na Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi na mwenye kuamini.
Naomba urudie bila nani, useke vitu vyako eh? Rudia taratibu. Kwenye kikomo weka kikomo.
67:3, yani 3:67 Qur'ani. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Ndio.
Watu waliomkurubia zaidi Ibrahimu ni wale waliomfuata yeye katika zama zake na mtume huyu Muhammad, na waliomwamini mtume huyu, na Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wa wenye kuamini.
Sawa. Sawa. Unaona sasa. Kwa hivyo sisi tunaamini alikuwa ni Muislamu, yani alijisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, Nabii Ibrahim. Na pia unaweza kufungua katika sura ya pili aya 130 ili kutilia mkazo kidogo tu. Kwa hivyo Waislamu tunaamini mitume wote, manabii wote walikuwa ni Waislamu, bimaana walikuwa wamejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Maana unaposema kuhusu Islam ni kujisalimisha. Islam kujisalimisha. Umeelewa?
Alafu niko na swali moja. Mbona Nyinyi mnapenda tu hii nguo na mavazi ni mingi. Kuna sababu kuvaa hii nguo.
Hii tunavaa kwa kuwa ni suna ya mtume wetu, alikuwa anavaa kanzu, na huyu mtume ni role model wetu. Kama vile wewe ukimpenda Ronaldo, si unavaa jezi ya Ronaldo?
Atanyoa kama Ronaldo.
Na mfano tu.
Kwa wengine watavaa. Si
Ukimpenda yule Snoop Doggy Doggy, si unaweka picha yake?
kwangu siwezi.
Ama unavaa kisanii. Kwa mfano watu wa muziki, si kuna mode of ama dress code fulani, si ndio?
Lakini ipo.
Ipo hakuna?
Lakini
Leo mpaka kwenye mapati pati si kuna namna unaambiwa tutavaa nguo inafanana hivi na hivi.
All white, all black.
hiyo naambiwa.
Unasikia white party, I don't know. Kwenye mazishi watu wamejiwekea kuvaa nguo labda nyeusi, si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa Muislamu kuvaa kanzu ni kwa sababu ni vazi la mtume na ni mavazi ya heshima, pamoja na kuwa hata asiyekuwa Muislamu pia anaweza akavaa, lakini kanzu ni nguo ambayo ina stara. Leo angalia watu walivyokosa heshima, unavaa suruali unafungia chini ya makalio, alafu unavaa t-shirt fupi, ukiinama kidogo hivi eh?
Hapo ni mbaya. Hapo naye si nzuri.
Sasa umewahi kuona mtu amevaa kanzu anaonesha uchi?
Hapo sijai.
Kwa hivyo kanzu mnatakiwa mvae kanzu. Alafu Biblia inatuambia ni vazi la aina gani? 16:4 Walawi.
Mambo ya wala
Mpe mwenyewe 16:4.
Mimi.
Wewe ujisomee mwenyewe. Walawi 16:4. Alafu unajua mna maswali mengi, lakini kwa leo
Unajua
tutaweza kumalizia hapa.
kwa wasichana hapo
Alafu tutaendelea sasa baadaye. Baada ya swala tutahojiana kidogo inshallah.
wapi hapo?
nne taiva
16:4 tusomee.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake. Atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa lile kofia la kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu na matakatifu.
Ati hayo ndio mavazi?
Matakatifu.
Mavazi gani?
Kanzu, suruali za kitani, mshipi wa kitani,
Ndio.
naye atavaa kofia la kitani.
Umewahi kuvaa kofia kama hii ya kitani?
Hey, sijai.
Hebu jaribu kuvaa. Hata sema iko na mapepo. Lakini huyu mimi namuelewa. Alikoinukia, alikolelewa. Ameshasikia mambo mengi sana. Leo kumuelewesha ati hii kofia unaweza kuvaa, aamini, hakubali.
Unaona kwa nini nakwambia hivyo?
Huyo hata kumkaribisha chakula bado ni tabu.
Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kwa mfano,
Wewe kwanza ni mtu wapi wewe?
mimi ni mtu wa Homa Bay, mimi ni Mjaluo.
Nja mabe, ango marach kodi bwana.
Sasa sasa unajua kwa nini nilikuwa nakwambia hivyo?
no wabedo Homa Bay.
Sio kwa baya. Unaona hata mzee babangu anaweza kuambia maybe usiwahi nyoa hii ama sijui ukifanya hii na hii na hii. Unajua kuna vitu lazima mzee akuelekeze. Ukifanya hii hii itakuendea hivi. Kwa mfano mimi niliambiwa nisiwahi hii. Sasa unajua yale ambayo unaambiwa ndio sasa unafuata. Unaona?
Bila kuuliza.
Nilimuuliza yeye akaniambia hapo naye nitakuelezea baadaye.
Mpaka leo bado ni baadaye.
Hajanieleza.
Sasa kuna mambo ambayo tunayafanya kwa kuwa Mwenyezi Mungu anatuamrisha tufanye, na kuna mengine tunafanya kwa kuwa tumeachiwa uhuru wa kuamua. Kwa mfano, ukitaka kuvaa nguo nzito nzito sababu kuna baridi, ni maamuzi yako au ni Mungu anakuja kukuambia wewe badilisha nguo?
Kubadilisha nguo ni maamuzi yangu.
Kwa sababu Mungu amekupa akili, sawa?
Ndivyo.
Ukiona joto limezidi, unapunguza nini?
Utavaa nguo yale ambayo yanaenda na hiyo weather.
Weather. Kwa hivyo Mungu amekupa akili, lakini utakuta mtu ambaye ako na challenge ya kifikra ama akili yake iko punguani kidogo, unaweza kukuta mtu amevaa jacket kama 10. Uongo?
Hiyo ni kweli.
Sababu kuna pahali hapaendi sawa, si ni kweli?
Kuna shida.
Lakini kimaandiko tumeambiwa tuvae nini?
Nguo za heshima.
Kama
Kitani, mishipi ya kitani,
wewe.
kanzu, kofia la kitani
Na hayo ni mavazi
ya heshima.
matakatifu.
Matakatifu.
Hebu Sefania 1:8 tukimalizia kabisa, maana tunasema kumalizia na muda unaenda tu. Huyu kaleta mambo ya mavazi, wacha tusikie. Sefania.
Na uko na swali? Mheshimiwa amekuja hapa. Alafu leo amenyenyekea.
Yangu ameepa, hajajibu yangu.
Wewe nimesha kujibu na ukaelewa. Naomba jina lako huwa nalisahau kidogo.
Nywele sauce Ken.
Ken. Naam, Ken vipi?
Poa poa.
Leo uko na swali gani?
Mimi niko na swali zingine hapa. Mimi sina dini. Mimi si Mkristo, mimi sina dini. Lakini kuna vitu ambazo zinanipea challenge. Like for example, nikisoma Biblia, Biblia inakupea hopes na kuna sometimes pia inakunyang'anya hiyo imani ya kwamba unapata ukisoma Biblia, Biblia inakuambia hati Yesu ndiye njia. Yesu, kuna verse fulani sijui ni nini inasema, yes, mimi ndiye njia ya kufika kwa baba yangu.
Yohana 14:6.
Hata kuna mtu yoyote mwenye ataenda kwa Mungu bila kupitia kwa Yesu. Na sasa ukirudi hata kwa simu, ukijaribu ku Google, unaangalia hizi nini zenye ziko in the whole world, unapata tuko na Buddhist, tuko na Hindus, tuko na Christianity, tuko na Muslims, tuko na au hizo nini mingi, lakini Christians ndio wanaamini kwa Yesu, na Yesu anasema kwa Biblia vizuri ya kwamba yeye ndiye njia ya kufika kwa baba yake. Je, sasa najiuliza mimi kama Ken ya kwamba hao watu wengine wenye waamini kwa Yesu hawatafika mbinguni kama Waislamu hawatafika mbinguni, Wahindi hawatafika mbinguni, hao wa China hawatafika mbinguni, ni Wakristo tu hao peke yake ndio watafika mbinguni wenye wanaamini kwa Yesu.
Kwanza nikujibu nikwambie, hata Yesu alipokuja anasema alitumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli kwa mujibu wa Mathayo 24 15 24. Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo ukiweka kondoo hapa, wengine wapotee waende huko. Hao ndio Yesu alitumwa kwao kuja kuwarudi.
Kuwarudisha.
Kwa hivyo kuna mafungu mangapi?
Mawili.
Kondoo waliopotea na wale ambao hawajafanya nini?
Moja potea.
Kwa hivyo Yesu anasema nimetumwa kwa kondoo waliofanya nini?
Waliopotea.
Sasa sisi Waislamu hatujapotea. Na Yesu kuja amekuja kuwahubiria tu watu, kuwapatia habari njema ambazo zitakuja baadaye, ujua Mtume Muhammad na mengineyo. Nikisema hivyo Wakristo wengine wanasikia kukereketwa, lakini maandiko tutakupa maandiko, usibabaike. Kama wewe unasikia brother, hujafika Sefania. Sefania 1:8. Umesahau maandiko? Sefania. Hata nyinyi hamumsaidii kufungua Sefania.
Zefania
Na nimekufungulia nikakufikisha hapa. 1:8 inasemaje?
1:8 Zefania inasema
Alafu nikufundishe siku nyingine, ukiona hupati andiko unaweza kuja hapa.
content
Hapa kwenye contents hapa kuna Agano Jipya na kuna la Kale.
pale ndio hizo la kale.
Asante sana.
Haya, Zefania 1:8, na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana.
Inasemaje? Na si angejisomea mwenyewe ingependeza zaidi.
Mimi
Wewe uliouliza swali la mavazi.
hey. Wapi hapo
Kwanza tumeona mavazi matakatifu ni nini?
kama kanzu.
Kama kanzu na nini?
Kofia.
Asante, soma hapo.
Nianze wapi?
1:8.
Nani? Na itakuwa katika siku ile,
Wewe Keni umeenda nimekuona, lakini tutaongea basi. Sawa.
na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana, nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni.
Ati mavazi ya
Kigeni
leo ukipata hii Daiso alikuwa anasema tuvae kanzu, alafu wameleta hii ni ya kinini?
ya kigeni. Kupitia hapo Kenya nimesoma inasema ni ya kigeni.
Kwa hivyo mimi nikivaa kanzu kama vile Yesu anasema sitapata nini? Sitafanywa nini?
Utaadhibiwa.
Lakini wewe na haya mambo ya wazungu ya jeans na utafanywa nini?
Mtaadhibiwa according to maandiko.
Ili usiadhibiwe. Luka 1, Luka 3:11 inasemaje? Hapa.
Leo nimesoma kweli.
Mkristo yuko hapa anakereketwa.
Sasa utanitafutia kanzu.
Ya?
Utanitafutia kanzu basi.
Nitakutafutia kanzu ndio usiadhibiwe, lakini kwa Muislamu ndio usipate adhabu kubwa ya Mungu.
Sawa.
Inasemaje? 3:11. Luka.
Akawajibu.
Okay, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
Mwenye kanzu
Mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu kama mimi.
Wewe una kanzu na mimi sina mbili.
Sina. Uko na mbili.
Nikikupa utafanana nani?
Nitafanana na wewe.
Watasema umekuwa nani?
Islamu.
Nimekuwa Muislamu.
Kwa hivyo ukivaa kibiblia vile inatakiwa, wewe utakuwa nani?
Nikivaa kama nitakuwa Muislamu.
Ndo maandiko, sio mimi Ramadhani. Mwenye inamuuma aende afute yake.
Yaani mtembelee na Biblia na Quran.
Mkristo.
Nauliza hivi mwalimu, ni vizuri kutoa sadaka kwa kanisa vile sisi ukienda kwa kanisa unapata, unaambiwa kuna saa ya kutoa sadaka, kuna saa ya kutoa tithe, ambapo ni pesa tofauti tofauti. Na hizi pesa ukitoa unaambiwa hii unatolea Mungu na unapea binadamu kama wewe, ambapo ni pastor, si Mungu. Unapea pastor kwa mkono yake. Na hii pesa unapata kanisa zingine, kama sisemi kwa ubaya,
Usitaje kanisa ya mtu eh?
unapata tuko na makanisa huku za mabati ziko tu hapa, na unapata mtu yeye ndio mwenye kanisa, yeye ndio secretary wa kanisa, yeye ndio chairman wa kanisa, yeye ndio kila kitu kwa kanisa, na bibi yake ndio mama wa kanisa.
Nyingi.
Na hii pesa unaambiwa hii inatolea Mungu na unampea kwa kikapu na anaenda naweka. Halafu kitu ingine unapata huyu mtu all of a sudden Sunday tu moja mtu anaamuka kwa kanisa anasema pastor wetu anatembea mguu sana, inafaa tumnunulie gari. Alafu nyinyi mnachanga pesa mnanunulia pastor gari. Lakini wewe ukipelekea pastor maneno ya kwamba mimi Ken, mimi nataka ninunue gari, unaambiwa piga magoti hapa chini.
Na kwanza utoe, sio kupiga tu, kwanza toa kitu, panda mbegu, nikuombee.
Alafu pige magoti. Sasa ndio nauliza hivi, hii mambo ya upige magoti uombewe, pastor naye akitaka gari anachangiwa, mbona mimi nisichangiwe? Mbona pastor anachangiwa na mimi naambiwa nipige magoti chini niombewe, na sasa hiyo tena unaambiwa utoe fungo la 10?
Na kwani pasta hawezi kujiombea? Pasta hawezi kuombewa na kanisa?
Sasa si ukienda pale kusema ya kwamba juu yeye akitaka gari, utasikia atasema, utasikia mshirika mmoja tu ndiye atasimama kwa kanisa atangaze ya kwamba pastor wetu sahii gari yake imeharibika, tunataka tumbaie gari mpya, na gari mpya tunataka kubaia pastor maybe ni Fielder, na hiyo gari ni 1.4. Kwa hivyo tunataka tumfanyie pastor mchango. Wanafanya harambee na unaona watu wanapiga makofi. Pastor anafanyiwa harambee, gari linanunuliwa. Lakini mimi mshirika, juu mimi pia huwa na contribute nikienda kununulia pastor gari, nikitaka maybe kujenga kanisa tunatoa pesa. Mimi nikisema mimi pia pastor, hii mwaka target yangu nataka mimi pia nikuwe na pikipiki yangu. Unaambiwa unataka kuwa na pikipiki yako, kuja, unaitwa, piga magoti hapa chini. Unasikia? Sasa mimi na fail to understand. Mbona pastor tunamchangia na mimi napiga magoti niombewe? Mbona mimi pia nisichangiwe na mimi pia ni member kwa kanisa?
Kuna msemo unasema wajinga ndio waliwao. Sasa kabla hujamjibu, unaona nawe pia ni mtu wa hii ni Chinese. Sasa subiri brother, utamjibu. Mimi nikwambie hivi, kutoa sadaka kwa kumsaidia mtu mwenye shida, Mungu anakubali na anapenda. Hata pasta kama ako na shida ya njaa, ukimsaidia utapata thawabu kwa Mungu. Lakini kutoa ati sadaka, mimi naenda kujenga kanisa, wewe utachomwa na ule moto mkali zaidi. Kwanza Mungu hakuna nyumba anatambua inaitwa kanisa. Yaani kama ni nyumba yake, ni nyumba hizo, ni biashara za watu. Yesu hajai kuingia kanisani, Musa hajai kwenda kanisani. Haya makanisa ambayo unasema mpaka akatoa mfano kwamba ni ya mabati na pasta ndiye kila kitu. Hiyo ni biashara yake, ndio pale anategemea kula.
Kwa sababu mwalimu, unapata mahali tu hapa. Unapata mahali ilikuwanga tu lodgings. Ilikuwanga tu lodging, kulikuwanga na club kadogo hapa, na huku wasichana wanafanya hiyo mambo yao, wanajiuza hapa. Kidogo kidogo mtu anakuja tu anasema hizi nyumba au wasichana wanalipanga 50-50 per day ama 100 per day. Kwa hivyo kwa mwezi hizi nyumba zinaleta 5,000. Wacha nikupe 6,000 kila mwezi, alafu nichukue hizi nyumba zao. Alafu kesho ukipita hapo unapata zimebomolewa zote, alafu zimeandikwa jina zingine hapo. Sijui the Holy what what Church, Ministry Church, Ministry Church.
Ministry.
Sasa hapo unapata watu wako hivi, wamama wanaomba hapo wanalia. Na hapo ilikuwa ni nyumba ya kujiuza hapo ndani. Na hapo unaambiwa sasa kwa hiyo kanisa, sasa utolee Mungu.
Sadaka.
Sio Mungu unatolea hapo.
Yes.
Wakorinto wa kwanza 9:14 inasemaje?
Wakorintho wa kwanza
Wakorinto wa kwanza 9:14. We Mkristo njoo usome, maana wasiseme Waislamu walikuwa wanaongeza maneno. Umsomee Keni asikie. Ndio kesho akienda huko ajue anachangia nini.
9:14.
Tisa, kwa nini anatoa? Mi nimesema kumsaidia mwanadamu yoyote regardless ya dini yake, kabila yake au vovote vile, maadamu ni kiumbe cha Mungu, kumpa usaidizi na yoyote inaitwa sadaka, inaruhusiwa. Lakini eti kuchangia kanisani ni sadaka, kumtajirisha pasta. Sikiliza 9:14 nasemaje? Na Bwana
Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Mayo.
Kwa hivyo yule ambaye anahubiri hapo kanisani Injili, naye apate nini?
Riziki.
Riziki, si unajua? Mkitoa msipotoa itabidi ni Biblia, angalia vizuri.
Hebu rudia hiyo maandishi. Ni gani kwanza?
Hebu rudia kwanza alafu confirm.
Nitaenda kuangalia hii.
Ni gani?
Wakorinto wa kwanza 9:14.
First Corinthians. Okay. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Bwana, hebu niandikie hiyo verse.
Wapate riziki kwa hiyo Injili. Ni riziki wanatafuta.
Hii ni Biblia.
En Biblia en
Muma maler.
Muma maler.
Kauma bera tangni.
Ma wach machalnade.
Kwani hiyo ni Biblia, hii ni Qur'an.
Hebu niandikie hii tena kwa gani?
Mtafanya niache kuomba. Nini mtafanya?
Ati hebu rudia.
Bwana William. Oh.
Wakorinto wa kwanza 9:14. Wacha wasome
Wacha wasome kwenye
kwenye simu, maana hii
1 Corinthians 9:14.
Hadi welemo. Hadi welemo mera.
Leo no anasomere.
Alafu ukitaka kufukuzwa usiulize mambo ya sadaka sana. Mapasta wanaumia sana.
Na sadaka itahubiriwa hata 3 hours.
Hiyo ndo si ndo imemleta pale. Wewe si umeelewa sababu. Yesu anasema mmepata bure, toeni bure. Yesu hajai kuambia watu nichangieni mimi.
Hata riziki.
Yesu anasema ndege wa angani wana viota, mbweha wana mapango ya kulala, lakini mwana wa Adamu hana hata sehemu ya kulaza kichwa.
Ai.
Hebu nione.
Njoo, njoo mletee huku.
Soma nini bwana?
Njoo.
Ni first?
1 Corinthians 9:14. In the same way, the Lord has commanded that those who preach the gospel should receive their living from the gospel.
Iwache
Kwa hivyo mshahara ya pasta ni wewe ndo unamlipa.
Bana, hebu nipe bairo. Niandikie hiyo.
Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Bana, hii ni
Hey, mao.
Iwinjo maber.
Nadi koro.
Awinjo maber.
Bana, ena dier.
Donji Islam bwana.
E kaka en.
Ritango.
Waamini Biblia?
Islam dini maber.
Donja Islam.
Bana, ere verse. Ma Corinthian.
Wacho wach machal na Bwana.
Mano Corinthians.
Eno
Ochiko, Ochiko.
Ochiko.
Verse
Parangwen matindo.
1 Corinthians chapter 9 verse 14.
Bana, ng'ato ndikna gini abro dhi somo gini ok amini.
Alright, mpendwa mtazamaji, tutaendelea na hii dawa lakini baada ya swala. Kwa hivyo nyinyi tuonane, bye bye. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sisi tutaendelea na dawa yetu, lakini kwa wale ambao mnafuatilia online, hapo ndo mwisho. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا وما.